Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sawa, asante. Huyu amesema unasema anadai talaka labda baada ya kuona hizo message. Kuna
Lakini samahani, hapo hapo nimekumbuka kitu hapo hapo katika kuzungumza. Je, akiona meseji mbaya zenye ishara ndo adai talaka? Hakuna. Watu katika ndoa wanatakiwa wafanye ile tunasema compromising, kukubaliana. Mume wangu, meseji hizo hapo, yes, meseji hizo hapo zinaashiria una mahusiano, kuna maradhi sasa, lakini mume wangu, tuna watoto sisi hawa.
Wakubali kukubaliana.
Hizo ndio chanzo cha fitna. Akiona ile jambo linatokezea, basi ende katika familia. Lakini mara nyingi ajali hizo tunazozungumza zinawapata watu wanaopenda mara kwa mara kupekura simu. Ndio maana nasema kwamba ikiwezekana, yes, sio wakati mwingine, wakati wote
Kwa hiyo wakati mwingine ni kosa wakati mwingine kupekua.
Kupekua
kupekura simu za mwenzio
Umesikia? Umesikia Asha? Kupekua simu ya
bila ridhaa yake
si busara, si busara
mwenzio.
si busara, maana
hata kidogo, si busara.
Hapa
utakuja kuta kitu.
Na yes, visivyo kuridhisha, kwa sababu hata kama hana simu, au sio?
wanasema bomu.
Kama siku utakayoamua tu kumfuata nyuma nyuma mumeo au kumfuata nyuma nyuma mkeo, utagundua wako watu wanasalimiana, upo lakini salama salama. Ataambiwa hey, yule Saidi ndo umemwacha, umeolewa na babu mwingine. Kwa hiyo mume utaanza aka, kumbe huyu kulikuwa kuna Saidi huko na pengine mwenzio aje. Kwa hiyo tukiamua kupekuana sisi wanandoa, kutizama silsila yetu, historia yetu, tumepitia wapi, hasa kwa kizazi hichi, unaweza ukaigundua ndoa ikawa chungu.
Bata.
Ifike wakati kama tunaamua kuishi katika ndoa, tuvumiliane, tuzungumze, lakini kubwa zaidi masuala ya kupekuana sana, hii inakuwa shida.
Tuishi. Tuishi. Bata, anasema bata ukimpekua sana.
Kumpekua mtu, upekue kabla hamkuoana.
Utashindwa
Hapa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.